Pwani hadi kule maeneo ya kati ndo mtindo wa NTV Mashinani, ambapo wakazi wa Limuru na viunga vyake wanalalamikia kutelekezwa kwa makaburi ya umma yaliyozingirwa na vichaka vikubwa. Sasa wanapowapumzisha wapendwa wao wanapata tabu kuingia kwenye maziara hayo, swala ambalo limewakera wengi kiasi cha kuisuta serikali ya kaunti ya Kiambu vikali, wakidai imeshindwa na wajibu wake. Hii ni taarifa ya Abraham Gadesha.
Wakazi wa Limuru waeleza hofu yao baada ya kusahaulika kwa kaburi ya umma. Tusikize tetezi zao ni zipi.
Sasa sisi tukikuja kupumziza mmoja wetu, sisi hata tumeona ni kumtupa, tumemtupa juu ya kichaka, juu kaburi imejaa kichaka, haifyekangwi, ilitupuliwa bali. Wakubwa wetu hata sioni kama wanafikiria mambo ya hii kaburi. Juu sasa hata hapa huwezi ukapita mchana ukiwa peke yako, utaogopa.
Barabara imekuwa telezi, barabara haishughulikiwi, barabara imekaa kichaka. Hata wenye wametoka mbali wamekuwa wakiuliza hii, kwani tunapeleka mtu kichakani bila na mnasema tunampeleka kwa kaburi ya serikali. Sasa chenye tunaweza uliza ni wahusika ambao wa kaunti wahusike, washughulikie hii barabara, washughulikie hii kaburi juu tumekaa na kukaa kaburini yenye inafaa.
Vijana wanakuja kujificha huku, wanakunywa bangi huku, wanafanya mambo mabaya huko kwa hii kichaka. Kwa hivyo security ya hapa kwa wale wanakuja kwa burial, kufanya burial hapa haiko sawa.
Sasa hata huwezi ukajua kaburi imefika wapi, huwezi ukajua mwisho wa kaburi ni wapi, juu ni kichaka. Isipokuwa tu sasa hapo unaona hawa watu hakuna pahali pengine, na wale na wengine unaona wamesimama kwa barabara, na sisi zote tungestahili kuwa wapi? Pale juu hatutosei.
Ombi la wakazi hawa ni kufyekwa kwa vichaka hizi ili kuondolea hofu walionayo. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka Limuru, kaunti ya Kiambu.